Mimi ni mtu ambaye yaani namshukuru Mungu kwa uhuru kwa sababu naweza kujua kwamba nikifanya kitu kitakuwa noma sana. Hilo tu, kwa hiyo namshukuru Mungu na mashabiki kila siku wananisupport, wanapenda ninachofanya. It's a blessing.
Marioo, 2023 umekuwa ni msanii ambaye umetengeneza hit song nzuri sana. Big up sana kwako. Tutegemee 2024 Marioo ataanza kupambania mziki wake kimataifa zaidi.
Yeah, of course. Sasa hii tunategemea kwamba tutaendelea tulipoishia. Nafikiri kila mmoja hapa nchini anajua uwezo wangu na anajua namna ambavyo naweza kufanya vitu tofauti. Na East Africa pia tumeanza kugusa vizuri sana. Kwa hiyo mwaka huu mpya ulioingia tujaribu kuangalia pia na sehemu tofauti.
Show nyingi za Marioo huwa akiandaa, same time anapenda sana kuimba live. Hiyo pia inaleta appreciate na ukuaji mzuri katika industry ya music. Kwa upande wako wewe imekupa appreciate gani au unaona nini katika kiwanda cha muziki kina appreciate vipi?
Yes. Mziki wa live ndo mziki, kwa sababu mziki tunafanya studio. Kwa hiyo tunapokutana na mashabiki zetu inabidi kwa sababu tunaweza kufanya live, kwa hiyo tunafanya live ili watu waenjoy muziki wa live, lakini pia kuna vibe nyingine ambazo zinafanyika live lakini watu wanataka kuzisikia kama zilivyo. Kwa hiyo that's why tunafanya kwenye stage zote mbili.
Marioo, hongera sana, hongera sana, umefanya jambo kubwa sana. Nadhani umefunga mwaka kwa ambavyo mtu mwingine hajafanya. Umefanikiwa kwa 100%. Nataka tuzungumze, nadhani kuna jambo ambalo limetokea sio zuri, lakini nadhani ni kwenye nani, Nandy amedondoka pale. Wewe unahisi nini kimepelekea yeye kupata tatizo kama lile?
Kwanza nimshukuru Nandy kwa kujitoa kuja kunisupport, na nafikiri sijui nini kilichomsibu, lakini kusema ukweli Nandy alikuja kunisupport kwenye show yangu, na unajua.
Mm, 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 mm.